Almaarufu kama Zari the Boss Lady ambaye alizaliwa Uganda lakini anaishi SA, nazungumzia South Africa, ambapo huko ndipo anafanya mambo yake mengi, lakini vile vile biashara zake ambazo zote zinamuingizia pesa na kimsingi tu ni kuendelea kuliendesha gurudumu lake la maisha. Zari the Boss Lady ambaye vile vile amekuwa na watoto watatu, lakini watoto wawili kutoka kwa mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, hao ni Tiffah na Nillan. Nao ndio watoto ambao watu wengi sana wamekuwa wakiwafahamu kutokana na umaarufu ambao tayari baba yao aliweza kuwa nayo, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady kila ikifika tarehe 23 ya mwezi wa 9 anakuwaga anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Lakini vile vile leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 2019. So sisi pia Planta Media tunamwish Zarina Hassan happy birthday kwake. Lakini vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram tuliona siku tarehe 21 Zarina Hassan alifanya pre-party. Hii yote ni kujiandalia birthday yake. So alijiandalia party yake ambayo yeye ameifanya kucelebrate na marafiki zake. Lakini vile vile hatukumuona mpenzi wake ama mume wake Zarina Hassan ambaye jina lake hashtag ni Mr. Bae ama unaweza kumuita Mr. M. Lakini vile vile hakuonekana kwenye pre-party hii. Inawezekana ikawa labda kwa sababu tu ya kazi zake nyingi ambazo amefanya, kwa sababu mwanaume huyu inatambulika yeye ni mwanasiasa. Lakini vile vile kwenye pre-party hii ilikuwa na mambo mengi ya maajabu. Tukianzia kwanza kwenye vazi ambayo tayari Zari the Boss Lady alikuwa amelivaa siku hiyo, ilikuwa ni vazi ambalo linamuonesha karibia mwili wake wote, na hii ndio ikawa sababu vile vile wanasema mume wake huyo hakuweza kuhudhuria kwenye pre-party hiyo, kwa sababu tayari aliona ni kama kukosewa heshima, kwa sababu tunatambua mume wake huyu ni mwanasiasa, so yeye angeweza kuonekana kwenye Zari party yake ingeonekana ni kama mtu ambaye vile vile anachangia kwenye mambo ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya ambayo yako nyuma kimaadili kidogo ya Kiafrika ama kimaadili ambayo tayari yeye yupo, kwa sababu Zari the Boss Lady yeye ni mama pia. So kwenye party hiyo pia Zari alipronounce kwamba yeye tayari amejinunulia zawadi, na zawadi hii ni zawadi ya nyumba. Tukumbuke tu mwezi huu wa 9 Zari the Boss Lady alituahidi atahamia kwenye nyumba yake mpya ambayo amenunuliwa na mume wake, na hii nyumba iko chini ya jina lake. Tofautisha na nyumba ambayo Diamond Platnumz alimnunulia Zari the Boss Lady kama zawadi. Nyumba hii ilikuwa ipo chini ya Zari, lakini mwisho wa siku tukaja kugundua hati miliki ipo kwa Mama Dangote huko anaikumbatia Tanzania. So hivyo ndio ilivyo, lakini this time Zari the Boss Lady akaja kuonesha kweli amehamia kwenye nyumba yake ambayo amenunuliwa na mume wake huyu, na vile vile amehamia yeye pamoja na watoto wake wote watano. Lakini vile vile Zari the Boss Lady siku ya tarehe 22 akapost picha kuonesha kwamba tayari ameweza kujizawadia yeye nyumba ambayo nyumba hii pia iko chini yake na nyumba hii ni ya kwake yeye mwenyewe. So Zari the Boss Lady sasa hivi atakuwa na nyumba nyingi sana huko South Africa, lakini maneno ya washikaji, maneno ya mtaani mengi yameendelea kusemekana kwamba hiyo nyumba pia sio nyumba yake, ni nyumba ambayo yeye amehongwa. Na kama kawaida maneno ya Zari anakwambia kama unaona maisha hayo ni rahisi, wewe jaribu, then utaona utaweza kupata vitu vyote hivyo ambavyo unasema anavipata yeye kwa njia ambayo sio halali. Huyu ndo mama the Boss Lady Zarina Hassan. Zarina Hassan ni mke wa mtu, so tulitegemea pati nyingi kubwa ambazo yeye angekuwa nazo, hata kama tu ingekuwa tayari ameamua kutuficha basi angekuwepo karibu na mume wake, lakini imekuwa tofauti. Tumeona kwenye pre-party ambayo tayari aliiandaa yeye kuifanya kwa ajili ya birthday yake, hakuwepo mume wake. Na inasemekana mume wake yeye ni mwanasiasa na ni mtu ambaye anaheshimika sana huko SA, so imekuwa tofauti kwa sababu hakuweza kuonekana kwenye kumbi mbalimbali za starehe, kwa sababu tayari Zari amekuwa akijichafulia kutokana na mavazi ambayo yeye amekuwa akiyavaa. Kwenye vazi hilo ambalo alilivaa kwenye pre-party yake Zari the Boss Lady lionekana ni vazi fulani hivi ambalo liko nyuma kidogo na utamaduni wa Tanzania, lakini vile halikuendana na yeye kama vile alivyoweza kuvaa, na hii ndio ikawa sababu kubwa sana mume wake huyu kutokuweza kuhudhuria kwenye sherehe hiyo. Lakini baadaye Zari akaja ku clear out hii doubt kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha post ya maua, lakini vile vile pesa, zawadi mbalimbali ambazo watu walimpatia, lakini vile vile alionyesha zawadi ambayo alipewa na Mr.M. So hii yote inaonyesha kwamba yeye hata kama maneno mengi yamekuwa yakiongelewa mtaani kuhusiana na yeye na Mr.M hawako sawa, so aliweka clear kwamba yeye na Mr.M wako sawa, na mara nyingi sana haya mambo yapo, lakini kupatana nini ipo kawaida. So hajaachana na mume wake, lakini bado wako vizuri, na mume wake pia inasemekana hakuweza kwenda kwenye pre-party yake kwa sababu tu ya kazi mbalimbali ambazo yeye alikuwa nazo. So Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na hapa Tanzania. Nazungumzia watu mbalimbali kutoka hapa Tanzania, familia nzima ya Diamond, hapa ni Mama Diamond, namzungumzia Esma Platnumz, lakini vile vile mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz. Tangia Zari the Boss Lady aachane alikuwa mpenzi wake namzungumzia Diamond Platnumz, tumeona ni kawaida sana hawa watu wawili kuweza kuishiana siku za birthday. Mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa wa kwanza kumuishi Zari the Boss Lady happy birthday, hata kama tayari wawili hawa hawako sawa. Lakini tumeona imekuwa tofauti kidogo kwa mwaka huu. Diamond Platnumz hajashughulika na chochote. Nazungumzia sio tu Diamond Platnumz, lakini familia nzima ya Diamond Platnumz. Hapa ni mama, dada, marafiki wa karibu Zari the Boss Lady ambao pia walikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. Hawajaweza kupost chochote kuhusiana na Zari the Boss Lady Kuhusiana tu hata na kumwish chochote, kwa sababu tayari leo ni siku yake ya faida, ni siku yake ambayo anakumbushia vitu vizuri. So tunaweza tukaweka hate pembeni na kuendelea na mambo mengine. So Diamond hajafanya hivyo kiupande wake, na yote inasemekana kwa sababu tayari wawili hao wana chuki kubwa sana. Anazungumzia chuki mmoja unaelewa, kwa sababu tayari tumeona kila mmoja amekuwa akimtupia mwenzie mashtaka kwenye interviews mbalimbali ambazo wao wamekuwa wakiwafanya. So tuliweza kudhani kwamba muda huu ni muda ambao Diamond Platnumz angeweza kutumia kuweza kupata hata upendo kutoka kwa mama watoto wake, ili aweze pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na watoto wake na kuwa na ushirikiano mkubwa sana baina ya mzazi mwenzie, anazungumziana na Zari the Boss Lady, kwa sababu tayari tumeona utofauti mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz na watoto wake, na hiyo watu wengi wamekuwa wakisemea inawezekana ikamfanya Diamond Platnumz aweze kuwa na maisha ambayo tayari yeye alishawahi kuishi kutoka kwa watoto zake. So watoto zake wanaweza wakaface maisha ambayo baba yao alishawahi kuishi. Nazungumzia maisha ambayo kukosa baba, kukosa upendo wa baba, na mwisho siku anaweza akamsahau kabisa baba kama yeye ambavyo alivyoishi mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima. Na inasemekana tu Mama Diamond, namzungumzia Mama Dangote, ambaye vile vile yeye alikuwa anaonekana kuwa na mapenzi mazito sana na Zari the Boss Lady hata baada ya watoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz, kuto kuweza kupatana na Zari the Boss Lady. Mama Dangote alikuwa mmoja wa watu ambao bado anaendelea kumpenda Zari, bado anaendelea kuwasiliana na Zari. So imekuwa tofauti pia kwa upande wake, na hii yote ndipo tunakuja kupata udhibiti kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa amemwambia mamake kuto kuweza kushiriki chochote na kuhusiana na watoto wale kutoka South Africa au kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu kupitia interview ambayo Zari the Boss Lady aliifanya miezi miwili iliyopita na AyoTV, alielezea kwamba yeye na Mama Dangote walishawahi kuwa na uhusiano mkubwa sana, lakini uhusiano huu baadaye ukaja kuvunjika, na hii yote inasemekana ni mipango mizima ya Diamond Platnumz kuonekana tu anaonewa ama ananyanyaswa na Zari the Boss Lady kuto kupata nafasi ya kuweza kukutana na watoto wake. So inawezekana hii ndio ikawa sababu kubwa hata Mama Dangote kuto kuweza kumwish Zari the Boss Lady happy birthday. Ama sababu nyingine inawezekana kwa sababu tayari wanaamini mapenzi yaliyokuwa nayo Diamond Platnumz ama mapenzi ama familia ya Diamond Platnumz imekuwa nayo kwa Tanasha Donna, itakuwa sio vizuri kuweza kuonesha hadhi ama upendo tena kwa Zari the Boss Lady ambaye tayari yeye ni ex to Diamond Platnumz. Naweza nikasema maisha siku hizi yamekuwa tofauti sana, kwa sababu tukumbuke tu Zari the Boss Lady zamani alikuwa mara nyingi siku zake za kuzaliwa kama hii siku ya leo alikuwa anafanyiwa vitu vingi sana alipokuwa na Diamond Platnumz. Tuliona vitu vingi sana, zawadi alikuwa anampatia, hata kama bado hatukuwahi kusikia zawadi ya gari, lakini tayari tunatambua Diamond Platnumz alikuwa anajitoa haswa siku za birthday za wapenzi wake. So imekuwa tofauti. Zari the Boss Lady tunatambua ni mke wa mtu, lakini tumekuja kuona yeye ndo kawa kujizawadia mwenyewe zawadi, lakini hajaweza kupewa zawadi na mpenzi wake ama rafiki yake wa karibu sana ambaye ameweza kuonesha zawadi nzito ambayo yeye amepewa. So zawadi ambazo tumeziona mara nyingi sana ni zawadi za kawaida. Tumeona amepewa maua, amepewa zawadi ambazo sio za thamani sana ukilinganisha na miaka zamani alivyokuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa anapewa pesa nyingi sana, lakini vile zawadi nono sana. So inawezekana tu huyu mwanaume wake ambaye anamuita Mr.M ama Miss King Bae, inawezekana tu akawa sio ukweli kutokana na yote ambayo yamekuwa yakiendelea. So tunaendelea kudokeza kwamba maisha ya Zari the Boss Lady yamekuwa kitofauti sana baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Inawezekana hii yote kwa sababu tayari ameamua kubadilisha system ya maisha yake, ameamua kuishi maisha yake ambayo tofauti na zamani, kwa sababu mahusiano yake mengi ya zamani, nazungumzia ya Ivan Don, nikija Diamond Platnumz, yamekuwa tofauti sana ukilinganisha na mahusiano haya ambayo sasa hivi amekuwa nayo ya ndoa, kwa sababu hatuoni surprise nyingi ambazo amekuwa akifanyiwa, labda anafanyiwa lakini inakuwa ni private, lakini bado tunakuja na question mark, who is Mr.M? What is Mr.M doing? Anafanya nini kuonyesha kwamba yeye kweli anampenda Zari the Boss Lady na anathamini siku kama hii ya leo Zari the Boss Lady. Lakini vile vile kutoka WCB ambao hawa pia walikuwa ni watu wa karibu sana Zari the Boss Lady, kwa sababu tayari alishawahi kuwa kama mama boss wao enzi hizo ambapo Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Tumeona wasanii wote ndani ya record label hiyo WCB, hapa nazungumzia kina Rayvany, kina Mbosso, kina Lavalava, kina Queen, hawajaweza kupost chochote kuhusiana na siku hii ya leo. Imekuwa ni siku ya tofauti kwao, yani imekuwa ni siku ya kawaida kama hamna chochote ambacho kimeendelea, lakini msaliti ambaye anatambulika kama hilo jina lake la KA, nazungumzia Konde Boy, yeye ameonyesha tofauti. Yeye tayari hayuko ndani ya record label WCB na ameonyesha utofauti baada ya kupost picha ya Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumuishi maneno mbalimbali Zari the Boss Lady. So hiyo yote inaonyesha ni kama anaendelea kuonyesha chuki ama anaendelea kumkanyaga Diamond Platnumz kwa kuweza kumopoze kila kitu ambacho Diamond amekuwa kikifanya, then tunaona upande wake Konde Boy amekuwa akigeuza. Na nikumbushe kidogo, nishakwambia kwamba Zari the Boss Lady alikuwa na ukaribu mzuri sana na wasanii ndani hapa Tanzania, lakini hususan wasanii ndani ya record label ya WCB, na msanii ambaye alikuwa naye bega kwa bega Zari the Boss Lady ni Konde Boy, na huyu ndio alikuwa msanii vile vile ambaye ana appreciate sana mahusiano haya kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na hiyo yote tuliona kutokana na urafiki ambao tayari Zari the Boss Lady alikuwa nayo na Konde Boy. Lakini vile vile nilikwambia Konde Boy amekuwa sio karibu sana ama sio mshikaji sana wa mwanamke huyu mpya Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna. Ndio maana umeona watu hawa wawili wamekuwa kama na beef fulani vile chini chini tangia Harmonize yuko ndani ya lebo ya WCB. So hii inawezekana ndio ikawa sababu Harmonize ameendelea kuonesha au kuendelea kushow love kwa kupitia kuweza kulike picha zake, nazungumzia za Zari the Boss Lady, lakini vile vile kuweza kumsifia hata siku yake hii yake ya kuweza kuzaliwa na kuweza kuonesha upendo ambao yeye amekuwa nao kwa Zari the Boss Lady. So kwa upande mwingine Diamond Platnumz anaweza akachukulia kama usaliti mwingine ambao anaendelea kufanyiwa kutoka kwa Konde Boy, na hii inaweza kuendeleza kuonesha beef zaidi, kwa sababu tunatambua Sarah ambaye ndo mke wake na Harmonize ana ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, lakini ukaribu huu unaendelea kupungua kila siku. Sabtali tumeona Sarah amekuwa sio tena yule wa zamani kama alivyokuwa na ukaribu na Tanasha Donna, na hiyo yote inawezekana kwa sababu ya wapenzi wao wanaozungumzia hapa ni Diamond Platnumz na Harmonize. So haya ndio maisha ambayo kila siku amekuwa akiendelea. So Zari the Boss Lady amekuwa akionekana na maisha yake kila siku ikitofauti na Mr.M wake, lakini vile tumeendelea kuona Diamond Platnumz amekuwa kitofauti zaidi, sio kama miaka zamani tulitegemea vitu vingi vingetokea, lakini vimekuwa tofauti. Hata kuweza kumwish tu Zari the Boss Lady happy birthday kutoka kwake imekuwa ni ngumu. So hapa Planta Media tutakujulisha yote ambayo itakuwa ikiendelea. Cha msingi tu ni wewe kutokukaa mbali sana na YouTube channel yako hii ya Planta Media, na ili kuweza kufanikisha yote ni wewe kuweza kugonga kengele hapo na kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Planta Media. Lakini vile ni kuweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa ni @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Asante.